Scripture is Romans chapter 8, verses 12 to 16, which reads, So then, brethren, we are under obligation not to the flesh, to live according to the flesh.
Somo letu leo ni Warumi 8 mstari wa 12 mpaka 16 inasema, basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni, si wa mwili tuishi kufata mambo ya mwili.
For if you are living according to the flesh, you must die.
Kwa maana tukiishi kufata mambo ya mwili mwataka kufa, bali mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
But if by the Spirit you are putting to death the deeds of the body, you will live. For all who are being led by the Spirit of God, these are sons of God.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
For you have not received a spirit of slavery, leading to fear again, but you have received a spirit of adoption as sons, by which we cry out, Abba, Father.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
The Spirit himself testifies with our spirit that we are children of God.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Dear brothers and sisters in Christ, GCN TV viewers and Manmin TV viewers.
Ndugu zangu, dada zangu mlio katika Kristo na watazamaji wetu kwenye GCN TV na Manmin TV,
From the settlement of the sons of Israel in the Canaan land until the time they had a king, they were in a period of confusion for some hundreds of years.
kutoka mwanzo wa wana wa Israeli kuingia kwenye nchi ya Canaan mpaka wakapate mfalme, waliishi kipindi cha kuchanganyikiwa kwa miaka mia kadhaa.
After the second generation of the Exodus all died, they forgot the word of God.
Baada ya kizazi cha pili kutoka Misri wakufe, watu wote walisahau neno la Mungu.
The last verse of the book of Judges, Judges 21 verse 25, explains about the time of the judges as follows.
Kifungu cha mwisho cha kitabu cha Waamuzi, ambao ni Waamuzi 21 mstari 25, inaeleza habari hizo kwamba siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya aliyokuwa mema machoni pake mwenyewe.
In those days, there was no king in Israel. Everyone did what was right in his own eyes. That is to say, each person just lived according to what they thought to be righteous and proper.
Kusema zamani hizo kila mtu aliishi kama alivyoona inamfaa na ni haki kwake mwenyewe.
Then, did they feel free and comfortable?
Na sasa walifeel wako free na wako na uhuru leni ama faraja walizotaka?
By no means. They had to suffer from many pains because they were invaded by so many neighboring enemies, such as Mesopotamians, Midianites, Moabites, Philistines, and Amalekites.
Hapana. Walipitia shida na dhiki nyingi, wakavamiwa na maadui wa Mesopotamia, Midian, Moabi, Wafilisti na Waamaleki.
They caused many hardships for themselves because they didn't keep the law and commandments of God.
Walijiletea mashida wenyewe kwa sababu hawakushika torati za Bwana na amri za Mungu, bali hata walifanya ibada kwa sanamu za mataifa.
They even worshipped the idols that Gentiles worship. During the time of Judges, some filthy sins were committed that were only possible in places like Sodom and Gomorrah.
Zamani za Waamuzi, hawa watu walifanya dhambi zingine ambazo zilifanyika tu maeneo ya Sodom na Gomora.
In wars that were not with the foreign enemies, but among the tribes of Israel, some tens of thousands of lives were lost.
Vita havikuwa vya watu wa nje, walikuwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe na wenyewe kwa wenyewe wakauana sana.
But when people cried out in their suffering, God appointed judges and saved them from the difficulties.
Lakini ilifikia mahali watu wakaanza kulia kwa uchungu. Bwana akawainulia waamuzi ili kwamba awaokoe katika shida zao.
But not all the judges understood the will of God clearly,
Lakini nayo sio waamuzi wote walikuwa naelewa mapenzi ya Mungu vizuri.
to the extent that the judges didn't follow the will of God.
Kulingana na mwamuzi mwenyewe, kama hafati mapenzi ya Mungu, watu walipata shida na matatizo sana.
The people again fell into hardships. Dear brothers and sisters, as explained, if the children of God do not have the word of God, in other words, the truth, they cannot have peace or comfort.
Ndugu zangu, dada zangu wapendwa, kama ambavyo nimeeleza, watoto wa Mungu ninyi msipoishi kulingana na neno la Mungu, yani kweli, hamwezi mkawa na amani na faraja maishani.
Their lives will just be a continuation of suffering.
Maisha yenu yatakuwa yanapitia shida na mateso tu.
God the Father has sent to each of us the Helper, the Holy Spirit.
Mungu Baba ametuma kwetu msaidizi aitwaye Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit, the Helper, knows the will of God so clearly to the extent that he cannot be compared with any judges of the Old Testament.
Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, anajua mapenzi ya Mungu vizuri kiasi kwamba hauwezi ukamlinganisha na viongozi walioitwa waamuzi zamani za kale.
If we can just hear the voice and receive the guidance and urging of the Holy Spirit clearly, we can understand the will of God very well.
Ukaweza kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu na upate himizo lake na mwongozo wake, utaelewa mapenzi ya Mungu vizuri na utaweza kuishi kulingana na neno la Mungu na utaendea njia ya amani na baraka.
Then we can live by the word of God and go the way of peace and blessing. This is the third session on hearing the voice, urging, and the guidance of the Holy Spirit.
Kipindi hiki ni cha tatu katika mafundisho ya kusikia sauti na msukumo na himizo la Roho Mtakatifu.
From now on, I'll explain to you in details as to what we have to do to hear the voice and receive the urging and guidance of the Holy Spirit.
Nitakuwa nawaeleza kwa upana zaidi vipi tutafanya ndio kwamba tusikie sauti ya Roho Mtakatifu na shauri lake na himizo lake.
I pray in the name of the Lord that you may always enjoy peace and go the way of life by living according to the will of God, the word of truth, through the guidance of the Holy Spirit, the Helper.
Ombi langu katika jina la Bwana ni kwamba ukaishi kuwa na amani na furaha maishani, uendee njia ya kuishi kwa mapenzi ya Mungu na neno la kweli kwa kuongozwa na msaidizi wetu aliye Roho Mtakatifu.
Dear brothers and sisters in Christ, in the last session, I explained what it is to hear the voice of the Holy Spirit and what it is to receive the urging of the Holy Spirit.
Ndugu zangu katika Kristo, kwenye kipindi kilichopita niliwaelezea kule kusikia sauti ya Roho Mtakatifu ni nini na kule kupata himizo ama msukumo wa Roho Mtakatifu ni nini.
Now, what is to receive the guidance of the Holy Spirit?
Je, na kupata mwongozo wa Roho Mtakatifu?
To receive the guidance of the Holy Spirit is to obey when we hear the voice or receive the urging of the Holy Spirit.
Ndio upate mwongozo wa Roho Mtakatifu ni kumaanisha utatii ile sauti utakayosikia inakupea himizo.
For example,
Kwa mfano,
while you are listening to the message or in your ardent prayers or praises, you might receive the urging to do a certain thing.
wakati unasikiliza mafundisho ama wakati unaomba kwa bidii ama unasifu, unaweza sikia msukumo fulani wa kufanya jambo fulani.
Or when you have to choose between one of two options, you pray about it to know the will of God.
Ama ikiwapo mambo mawili ambayo inafaa uchague moja, utaomba ndio ujue pendo la Mungu ni gani kwa yale mawili.
Then you will feel a strong urge toward one side.
Alafu utasikia msukumo, mvuto kuelekea upande moja, ndio utajua
So you realize it is the urging of the Holy Spirit and you can obey it.
ni himizo la Roho Mtakatifu na utatii vivyo.
Likewise, if you obey the voice or the urging of the Holy Spirit you receive, this is to be guided by the Holy Spirit.
Ukijua kutii sauti ya Roho Mtakatifu na msukumo wake, hiyo ndiyo sasa inaitwa Ongozwa na Roho Mtakatifu.
Even though the Holy Spirit gives you the voice or urges you to do a certain thing, you cannot be said to be guided by Him if you just don't obey.
Na hata kama Roho Mtakatifu atakunenea ama kuhimiza kuelekea jambo fulani, haitasemekana umeongozwa na Roho Mtakatifu kama hautatii sauti na himizo lile.
Even though the Holy Spirit offers us His hand first, we cannot be guided by Him unless we take his hand.
Hata Roho Mtakatifu amekunyoshea mkono kwanza, hautaongozwa na yeye usiposhika mkono wake basi.
Or, even though we obey, we cannot be guided by the Holy Spirit if we change our attitude midway.
Ama inaweza kuwa hata utatii, lakini hautaongozwa na Roho, hautakuwa umeongozwa na Roho Mtakatifu kama utabadilika kigeugeu.
For example, suppose you want to receive an answer to a problem, and you feel the urging of the Holy Spirit that you can receive the answer if you offer a vowed prayer in Daniel prayer meeting.
Kuna mtu anatafuta jibu la shida yake, anasikia msukumo wa Roho Mtakatifu kwamba anaweza akapata majibu kama atatoa maombi kama vile kujitolea maombi ya siku fulani, maombi ya Daniel.
So you follow the urging and attend the Daniel prayer meeting diligently.
Sasa amepata himizo aombe siku fulani kwenye Daniel Prayer Meeting kwa bidii yake.
But even though the vowed prayer is almost done, you don't see any sign of the answer.
Ameamua ni siku ngapi, lakini katikati haoni mabadiliko, haoni majibu.
You come to have many thoughts like, was it really the voice of the Holy Spirit or just my thought?
Anaanza kujiuliza, hii mambo nafanya ni Roho Mtakatifu ama nafanya akili yangu mwenyewe?
If you change your mind about the vowed prayer at this point, you will not receive the answer.
Ukianza kuwa kigeugeu kuhusu maombi uliyotamka mwanzo ule na kujiwekea nadhiri ile, basi Roho Mtakatifu atakuongoza.
So what kind of voice does the Holy Spirit give to us? He will remind us of the word in Luke 18 verse 1 that says that all the times we ought to pray and not lose heart.
Hebu angalia Luka 18:1 inasema inawapasa kuomba Mungu siku zote na msikate tamaa.
In other words, He will move our heart to continue and finish our vowed prayer.
Ukiendelea kuomba pasipo kukata tamaa, atakuongoza mpaka umalize.
If you have more of the Word of God in you, you will be reminded of the passage in the Bible where Daniel received the answer after praying for 21 days.
Na ukiwa na maneno mengi ya Mungu ndani yako, utakumbushwa vile Danieli alijibiwa na Mungu baada ya kuomba siku 21.
When Daniel prayed to God to receive something great, God gave him the answer on the first day itself.
Daniel aliomba mbele za Bwana apate jibu moja kubwa, na Mungu akampatia jibu mnamo siku ya kwanza.
Archangel Gabriel was bringing the answer, but he was blocked by the evil spirits, and it took 21 days to get the answer to Daniel by the help of the Archangel Michael.
Malaika mkuu Gabrieli ndiye alikuwa anamletea jibu, lakini akazuiliwa na roho wachafu, na ikamchukua siku 21 kabla kumfikia Daniel kumsaidia. Alisaidiwa na malaika mkuu Mikaeli.
And the Archangel Michael, he is the heavenly army general.
Mikaeli ndiye mkuu wa majeshi ya mbinguni, akasaidia Gabriel.
He is good at fighting. With his help, the Archangel Gabriel could bring the answer to Daniel in 21 days after all.
Kukawa na vita vikuu, na ndio malaika Gabriel akapata njia kufikia Daniel.
Likewise, we can be said to be guided by the Holy Spirit only when we follow the urging of the Holy Spirit.
Vivo unaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu kama utafata himizo lake Roho Mtakatifu.
Well, suppose Daniel just gave up on the 20th day.
Kama Daniel angekoma maombi yale baada ya siku kadhaa, sio siku 21, kungefanyikaje?
He couldn't have received the answer, right? But in some cases, although you don't really change your mind along the way, you may fall away from the guidance of the Holy Spirit because you don't have the enough truth in your heart.
Angepata majibu. Unaona, wakati mwingine pia inaweza kuwa sio kwamba utakuwa kigeugeu, lakini uache kufuata shauri lake juu hauna maneno ya Mungu moyoni, itakuzuia pia.
When you follow the voice and urging of the Holy Spirit, you suddenly begin to follow your own thoughts from one moment to the next.
Ukijua kufuata sauti na himizo la Roho Mtakatifu, utaanza kufuata sio mawazo yako, ni mawazo yake hatua kwa hatua.
For example, by the urging of the Holy Spirit, a person vows to give a certain amount of offering to God.
Kwa mfano, mtu ambaye amejiamulia akasikia sadaka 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 fulani nafaa itoe, umeamua na umesikia moyoni unafaa utoe sadaka kama hii ya kujenga.
He vowed to give a certain amount of church construction offering to God. Soon, the land, which hadn't been sold for a long time, was sold.
Alafu ulikuwa unasema unauza kitu chako ama ploti yako na ulikuwa unakiuza ndio kwamba hiyo pesa utoe kwa ajili ya sadaka ile ambayo umeisikia moyoni mwako.
So he wanted to give the vowed offering with that money. As he obeyed the urging of the Holy Spirit, God gave him the amount that he wanted to offer.
Umetii msukumo wa Roho Mtakatifu, Mungu amekubariki, umepata zile pesa ambazo ulipata sauti yake moyoni.
But soon, another way opened for a greater blessing.
Lakini ukapata njia nyingine ambayo inaweza kubariki zaidi.
He figured out that the amount would be greater than the price of his land that was sold.
Ukaanza kusema, nikifanya hii nitapata pesa nyingi zaidi ya hii, nitatoa sadaka kubwa zaidi.
Now, he wants to give to God more, and he decides to give God a greater amount than his vowed offering with the new blessing.
Wewe umetaka umpatie Mungu zaidi ya ile uliamua mara ya kwanza. Unaona? Kuna ile ulitia nadhiri, lakini umepata namna ya kutoa kubwa zaidi ya ile ulitilia nadhiri.
So he spends the money he got from the selling the land for his new business.
Kwa hivyo unatumia hii ya kwanza ambayo ilikuwa inatoshea kwanza ile, ufanye kazi nyingine ya pili.
In this case, it's not that he doesn't want to fulfill his vow, but he changed his mind.
Unaona pale sasa? Sio kwamba hutaki kutimiza nadhiri yako, shida ni kwamba unabadilika huko kigeugeu hapa katikati.
For sure. In Leviticus chapter 27, we find how to present a vowed offering.
Kwani haujaisoma Walawi 27 inasema nini namna ya kutoa nadhiri mbele za Bwana?
Leviticus 27 verses 9 and 10 says, Now if it is an animal of the kind which man can present as an offering to the Lord, any such that one gives to the Lord shall be holy.
Walawi 27 mstari wa 9 mpaka 10. Tena kama ni mnyama wa namna ambayo watu songeza kwa sadaka kwa Bwana, kila mmoja wa huo wanyama atakayetolewa kwa Bwana na mtu yeyote, huyo ni mtakatifu mnyama, hautamgeuza ama kumbadili kwa mwema kwa mbaya.
He shall not replace it or exchange it, a good for a bad, or a bad for a good. Or if it does exchange animal for animal, then both it and its substitute shall become holy.
Na kama itabidi umbadili kwa mnyama mwingine, wote wawili, mwenye alitiliwa nadhiri na mwenye kubadili, wote ni watakatifu.
Well, let's say you made up your mind to give a good sheep to the Lord, so you prepared a good one.
Umeamua utamtolea Bwana kondoo huyu mbele za Bwana, alafu uone huyu nimepata mwingine mzuri zaidi.
By the way, you could get a better one later, chubby and healthier, right? At the moment, you can think, I want to give a better one to God.
Hapana, itabidi ujue. Sasa ukisema huyu afadhali nitolee Bwana, nilikuwa nimechagua lakini nitatoa huyu mwingine mzuri zaidi, itakuwa je?
And so you did it. Then, would God be pleased with it?
Unafikiria Mungu atafurahi chenye ulimwamulia ukikibadilisha na kingine?
Or would he not?
Mungu atapendezwa ama atapendezwa?
You're right.
Mungu hatapendezwa na kubadilisha nadhiri ile, hata kama umepata nzuri zaidi aliyokuwa umeamua.
He would not. Even though you give him a better one, he would not be pleased. That's because it's not the sheep you decided to give.
Ati juu okay, kama ulishaamua kuitoa hii, hiyo ni ya Mungu.
The moment you decide, the sheep belongs to God. And so, that sheep is the one you must give to God.
Iwe vyovyote vile ilivyo, hiyo ni ya Mungu.
Once again, God would not be pleased even though you gave him a better one, because you changed your mind.
Tena Mungu hatapendezwa hata upate mzuri zaidi yule ulikuwa umemwamulia. Kigeugeu haipendezi Mungu.
If you're like, aha, I want to give a better one to God, so what should I do then?
Na ukisema mimi nilikuwa nataka mtolee Mungu sadaka nzuri zaidi ya vile nilifikiria, mbona ufanye hivyo?
Then you give the one you decided to give, plus you give a better one as well.
Kama unataka hivyo basi utoe huyu wako wa kwanza na yule ulikuwa umeona mzuri, wote wawili.
If you really have that kind of a desire, give him both.
Kama moyo wako ni wa kupendeza Bwana vile, na wa kwanza na wa pili utoe.
Or at least you just give the one you decided to give at first.
Kama sio hivyo, toa ile ya kwanza ulikuwa umeamua.
God does not want you to change your mind.
Maana Mungu hatakangi mambo ya kigeugeu.
You are so full of changes of your resolution in your daily life.
Unakuanga mtu wa kigeugeu, unafanyanga maamuzi yako kila siku, kila siku unabadilika.
Let's say you say, I'll pray, but you don't.
Unaona, umeamua maombi au kuomba, ndafunga au kufunga, uliachia katikati kama umesikia mambo imekuwa ngumu.
I will fast, but you don't fast. You quit it if it is hard. Every single thing of this becomes a wall of sin.
Kila kitu unafanya kigeugeu hivi inakuwa ni ukuta wa dhambi.
When are you going to demolish it?
Utabomoa hizi kuta zote lini?
Only when you are practicing it, you are breaking it down.
Angalia, unaitenda unaivunja, unaitenda.
I see some people live such a way, not breaking down the wall of sin.
Nishaona watu wanaishi maisha kama hayo. Yeye anajenga tu kuta za dhambi mbele za Bwana.
That's why you must not make a vow recklessly.
Tafadhalini usikaiweka nadhiri, kiapo mbele za Bwana cha ovyo ovyo.
Once you make a vow, then you have to keep it.
Ukiamulia Mungu kitu kitimize, ndio ubarikiwe.
Then it will be a blessing to you. God says that even though we have something better, we must not exchange the offering before God.
Mungu anasema hata kama umepata sadaka nzuri zaidi ile ya kwanza, usiibadilishe ile ya kwanza.
If we really want to give, we have to give them both.
Na kama unataka kutoa hiyo nzuri, toa zote mbili, ile ya kwanza na ile ya pili, sababu chenye umeamulia Mungu kumpatia kimeshatiwa wakfu, ni kitakatifu tayari.
It is because whatever we decided to give to God is already set apart as a holy offering to God. So once it is set apart, it is not yours but God.
Ikishawekwa wakfu, ikishatengwa, haina mabadiliko.
So you cannot replace it or exchange it for another one.
Hauwezi badilisha, hauwezi toa pale, hauwezi.
You can't. Before starting this church, when I made offerings, I wanted to give clean notes to God, even though most of the notes that I could have were old notes.
Mimi mbele ya nianze kanisa letu hili, nilikuwa naweka sadaka zangu kando. Mimi tangu zamani napendanga nitoe pesa safi mbele za Bwana, na hata kama zamani hizo pesa zilikuwa ni mzee mzee tu zote.
Sometimes when I got new notes, I was exalted.
Kuna wakati nilikuwa napata pesa mpya, nilikuwa naziweka kando, ni za sadaka.
I set them apart. When I made money, I set a tithe apart.
Na nikipata pesa kiasi naweka fungu la 10 kando na sadaka zangu kando.
And then I set thanks offerings apart. This was the way I always did.
Ndio nilikuwa natenganisha pesa zangu, sikuwa nagusa sadaka.
I have been. Whatever situations I was in, I never touched the money because it was set apart for God.
Hata kama ni hali gani yenye nimeweka kando ni ya sadaka, siitoi pale, siitumii vingine.
By the way, after I received the money, after I set the money apart, I got cleaner notes.
Alafu nimepata hizi pesa, alafu nimeshazitenga za sadaka, napata zingine safi vizuri zaidi ya zile ya kwanza.
Nowadays, getting new notes is not that big a deal, but those days, before opening this church, it was really a big deal.
Siku hizi si kama zamani, siku hizi unaweza pata noti mpya mpya wakati wote, lakini miaka hiyo ilikuwa vigumu sana kupata noti mpya.
And so, I got new notes in my hand.
Kwa hivyo baadaye nimepata pesa mpya.
But even then, I couldn't replace the existing notes with cleaner notes.
Hata hivyo sikuwa natoa zile za zamani za sadaka niweke hizi mpya.
I realized this fact even when I was a novice believer.
Hata kabla nikomae kiroho nilikuwa nimeshajua, nimeshasoma Biblia.
Reading through the Bible, I made even a small thing like this my spiritual bread.
Hata kitu kadogo kama pesa ya sadaka nilikuwa naheshimu.
Though I wanted to give the better one, the scriptures that I read made me not replace it or exchange it.
Nimeona naweza toa pesa nzuri zaidi. Maandiko ambayo nilisoma yalinizuia nisiguse hii ya sadaka nikiweka ingine nzuri zaidi ya hiyo.
Okay?
Sawa?
It seems like trivial, but it is not so.
Inakaa kitu kidogo lakini sio kidogo.
Walking by the word of God is all that God can please, And walking by the word of God is the evidence of your loving for God, your love for God, and your faith.
Kuenendea katika neno la Mungu ndio inapendeza Mungu tu. Ukitembea kulingana na neno la Mungu ndio thibitisho la kwamba unampenda Mungu, na hiyo ndiyo imani.
Dear brothers and sisters, the important thing in receiving the guidance of the Holy Spirit is obedience.
Ndugu zangu na dada zangu, jambo la muhimu katika kupata mwongozo wa Roho Mtakatifu ni kutii.
It is to obey until the end without any change of mind. If you obey the voice and urging of the Holy Spirit all the time, it means you're always guided by Him.
Ukitii pasipo kugeuka utabarikiwa. Ukitii sauti ya Roho Mtakatifu na msukumo wake kila wakati, inamaanisha unaongozwa naye.
Such people can be called true children of God, as said in Romans chapter 8, verse 14, which reads, For all who are being led by the Spirit of God, these are sons of God.
Watu kama hao ndio wanaitwa watoto wa Mungu, ambao Warumi 8:14 nasema, kwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Those who are led by the Holy Spirit live by the Word of God and live in the light because the Holy Spirit leads them.
Wanaoongozwa na Roho wa Mungu wanaishi kwa maneno ya Mungu, wanaishi katika nuru. Juu Roho Mtakatifu anawaongoza.
Once again, if you are led by the Holy Spirit, you walk by the Word of God and you walk in the light.
Kama unaongozwa na Roho Mtakatifu, utaenendea kwa maneno ya Mungu, utaenendea katika nuru.
Love your enemies. Then you love your enemies.
Penda adui, utampenda adui.
Do not commit adultery. Then you don't.
Usizini, hautazini.
And furthermore, you cast off even the adulterous mind in you.
Alafu zaidi, utajikaza kuondoa mawazo yote hata zinaa moyoni mwako.
All who are led by the Spirit of God are children of God.
Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ni wana wa Mungu.
Okay? Therefore, for true sons and daughters, there is nothing they cannot get from God.
Ndio apatikane kuwa mtoto wa Mungu wa kweli.
Whenever they ask, they knock, and they seek.
Hakuna kitu ambaye, hadi akishakuwa mtoto wa Mungu wa kweli hawezi kosa chochote kutoka kwa Mungu. Mungu atamjalia.
We can discern whether or not we were guided by the Holy Spirit by hearing His voice and obeying it through the fruit that is born.
Tunaweza kutofautisha hii kwamba tunaongozwa na Roho Mtakatifu ama hatuongozwi kulingana na sauti ambayo tunatii na tunaisikia na kutii na matunda yatakayotokea.
We'll definitely bear spiritual fruit if we are really guided by the Holy Spirit.
Utapata matunda mengi ya Roho kama kwa kweli utaongozwa na Roho Mtakatifu.
Through this message, I hope that you will all become true children who are always guided by the Holy Spirit.
Katika ujumbe huu, naomba ninyi wote mfikie kuwa watoto wa Mungu wanaoongozwa na Roho Mtakatifu.
In addition to the voice of urging and guidance of the Holy Spirit, there is a case where we hear the voice in inspiration among the methods of communicating with the Holy Spirit.
Hali kadhalika, kama zaidi ya kusema sauti na msukumo mahimizo la Roho Mtakatifu, kuna wakati mwingine unasikianga ni himizo la aina fulani na bado ni mawasiliano ya Roho Mtakatifu.
You could hear the voice by inspiration.
Unasikia sauti fulani ikuhimizayo na si rahisi kutambua ile.
It's not easy. It's not easy to hear the voice of the Holy Spirit by inspiration.
Hiyo sauti si rahisi kuisikia kwa namna ya himizo, sauti ya himizo, lakini inakuanga kamili.
But it is so accurate if you can. The voice in inspiration is a little different from the Holy Spirit's voice heard in our heart.
Sauti ya himizo ni tofauti na sauti ya Roho Mtakatifu ambayo unaisikia moyoni mwako.
It is delivered clearly like a voice.
Hii inakuja kama sauti yenyewe.
So we say it is a voice. We say it is a voice.
Ndio maana tunaitanga sauti yenyewe. Ni sauti yenye himizo.
The contents that are given through the voice and inspiration vary.
Mambo ambayo utapata kwa sauti kama hii ya himizo, sauti ya himizo ni tofauti.
In the Bible, there are some revelations that such prophets as Isaiah, Ezekiel, and Hosea received from God and recorded.
Kwa mfano kwenye Biblia kuna mafunuo ambayo Isaya, Ezekieli, Yesaya walipata kwa Mungu na wakaandika.
These revelations were given through voices by the inspiration of the Holy Spirit.
Mafunuo yao walipewa kwa sauti ya himizo la Roho Mtakatifu.
In the Old Testament times, the Holy Spirit didn't dwell in the hearts of people, so he worked as the Spirit of God from outside.
Zamani za kale, Roho Mtakatifu hakuwa anakaa ndani ya mioyo ya watu, kwa hivyo alikuwa anafanya kazi kutoka nje ya moyo wa mtu.
Let me tell you about my experience of having heard the voice by the inspiration.
Alafu nitakupatia ushuhuda wa experience yangu ya sauti hii ya himizo.
Quite a few times, God let me know what would happen in the future, as John 16 verse 13 says, He will disclose to you what is to come.
Kwa mara kadhaa Mungu ameshanisaidia kujua mambo yatakayokuja kuwa baadaye, kama vile Yohana 16:13 inasema, naye atawaambia mambo ambayo hayana budi kuja.
In 1987, He let me know about the June 29 declaration,
Mwaka wa 1987 kuna tangazo la Korea lilifanywa June 29, kwa tangazo kubwa kisiasa ambalo lilifanya mabadiliko makubwa na mageuzi ya demokrasi ya Korea.
which was a big turning point in Korean democracy. In those days, South Korea was under dictatorship.
Zamani hizo South Korea ilikuwa inatawaliwa na sheria kali za dikteta, na hakuna mtu angetarajia 1987 June 29 kuna tangazo la kubadilisha demokrasi.
And so nobody expected the June 29th declaration would be issued. The prime minister didn't know that. And the president didn't know that either.
Prime Minister hakujua, rais hakujua.
It was planned and announced by the presidential candidate all of a sudden.
Ni mambo yalipangwa na wagombea uchaguzi wa urais vingine,
It was said that even the president didn't know that before it happened.
na ilisemekana hata rais mwenyewe hakujua ikienda kufanyika tangazo lile.
Nobody knew that would happen because it was never discussed.
Watu hawakujua kwamba itafanyika juu hakuna mtu aliongelelea.
Even the press didn't know that either.
President mwenyewe, wanahabari wenyewe hawakujua.
However, I knew it a week before it happened, in great detail.
Lakini wiki moja kabla tangazo lifanywe, nilieleza mambo itakavyokuwa.
Well, think about yourself. Some of you keep my word in mind.
Wewe fikirie hii, eh? Kuna watu ambao nikiwaambia jambo mnashika, wengine wanapuuza tu.
Meanwhile, others just let it go. If you keep it in your mind,
Ukiyashika utabarikiwa.
my word, sometimes it may seem like a throwaway word.
Maneno yangu saa zingine huonekana ni kama madogo madogo, naweza yapuuza, lakini yako na maana.
It has meaning. Let's say I'm talking to an elder who is a CEO of a company.
Naweza kuwa naongea na mzee wa kanisa ambaye ni CEO ama mwenye company fulani, nimuulize kama mzee, nauliza, je, kazini kwako kampani yako iko na amani?
I ask him, I say, is there peace in your company? Then he says, all right, there is peace in my company.
Yeye ataniambia, naam, tuna amani, tuna amani, hamna shida.
Thinking, his company is current atmosphere.
Yeye anafikiria kama juu hali yake iko vile vizuri, kuna amani saa hizi, ni sawa.
It's okay. By the way, there is a person who thinks over my question, wondering, why our senior pastor asked me the question?
Lakini kati ya wazee kuna mtu nikiuliza swali kama lile, anaulizanga mbona mchungaji ameuliza swali kama lile, kwani kunaweza kuwa inamaanisha nini?
What does that mean? He prays for that and saying,
Anaenda kuombea jambo lile, alafu anaomba kwa Mungu, Baba, hata kampani yangu naona saa hizi tuko na amani, lakini acha hii amani isikaivunjika, isikaiondoka, linda hii kampani iwe na amani nyakati zote.
Father God, though my company has peace as of now, let the peace not be broken from now on, and protect my company to have peace all the time. Now you see the difference between the two types of person.
Sasa unaona tofauti? Kuna wazee wawili ama watu wawili hapa, mwenye anashika maneno, mwingine anapuuza.
Someone just let my word go, thinking that there is peace in my company.
Huyu amepuuza maneno mtu wa kwanza, anafikiria na anadhania kwamba kuna amani.
To him, a problem might arise later.
Haujui kama shida inaweza kuwa ndio inakuja.
Meanwhile, someone else keeps my word in mind.
Mwingine ameshika yale maneno kwa bidii, anaweza akalindwa kwa shida zijazo.
He can be protected from problems to come. So the prophecy about the June 29th declaration came to me when I was leading a revival meeting in a Pentecostal church.
Sasa unabii huo wa June 29 declaration ya 1987 ilikuwa niliufanya nikiwa kwenye revival meeting fulani ya kanisa la Pentecostal.
The inspiration came to me suddenly and strongly.
Nilipata sauti ya himizo kwa nguvu, na Mungu akaanza kunielezea haya mambo na akanipea msukumo niandike kwenye Sunday bulletin yetu.
God started to tell me about it in a voice. And he urged me to put it on the second weekly bulletin. Soon after, I contacted
Ndio nikapiga simu kanisani na nikawaambia jambo kama hili litafanyika hivi na hivi na hivi,
my church and let them know the prophecy and had the prophecy be expressed by an acronym.
So then I had the acronyms be printed on the coming Sunday's weekly bulletin.
Nikawaeleza, lakini niliandika maneno kwa mafumbo. Hayo mafumbo ama maneno ya mafumbo niliyaficha kwenye bulletin ya kanisa ya Jumapili.
Backward. It was written backward.
Niliandika maneno yakitembea kwa nyuma, yakienda kwa nyuma.
So that nobody would not get it.
Kwa hivyo hakuna mtu angejua namaanisha nini.
Nobody would get it. I can explain it after that happened, right?
Nilikuja kueleza baadaye na ningewaambia mapema, lakini Korea ilikuwa inatawaliwa na ukali wa dikteta.
In those days, I couldn't notify in advance because South Korea was under autocracy. Okay? Look at the screen.
Unaona? Angalia maandishi yale.
That's the ad section of the Sunday Weekly Bulletin.
Maandishi yale ndio niliandikisha, lakini yanatoka mbele yakienda nyuma yakienda mbele.
At the bottom it says, Min, Ye, Yak, Se, De, Ge, Chong, Mo, Ro, Hu, De. Well, these are the acronyms of the important words.
Haya ni maneno ambayo yameandikwa moja moja.
So here, De means president.
Hii ya kwanza de inamaanisha rais.
In this way, the underlying meaning in this expression was presented.
Na chini ya hiyo maneno maana yake ni
It's like in autocracy is in collapsing, turning into democracy, the constitution is being revised.
kwamba utawala wa dikteta unakuja kuisha na demokrasi inakuja na katiba itabadilishwa.
So, and in autocracy, constitution is being revised by
Na kwa mfumo huu wa dikteta katiba itabadilishwa na demokrasi itaendelea.
referendum and in the move forward democracy. Nobody would never imagine.
Hakuna mtu angeimagine hiyo miaka kwamba kungekuwa na jambo kama hilo.
That was planned and came out of a presidential candidate.
Mambo yalikuwa yamepangwa kwa siri na mtu fulani, lakini Mungu alitangulia kujua ile na akanifunulia yo mbele ya wakati.
However, God knew that before it was announced. So he let me know, and they had it not, I mean, had it on Sunday's weekly bulletin.
Akanijulisha yo na nikaelezea kwenye magazeti ya kanisa.
You can find and see the Sunday's weekly bulletin at any time.
Na uangalie makaratasi ya kanisa ya ibada, utakuta wakati ule.
What's the date of it?
Ilikuwa siku gani kwanza nionyeshe?
Let me see the weekly bulletin.
Hebu nionyeshe maandishi ya date yenyewe.
June 21st.
June 21, 1987 ndio niliandikisha kwenye bulletin ya kanisa.
The announcement was made June 29th. So, a week ago, okay?
Ilikuwa ni wiki moja kabla June 29.
How accurate God is.
Mungu ni wa kweli.
Autocracy is collapsing. The Constitution is being revised, turning into democracy.
Udikteta unakwisha. Katiba itabadilishwa.
The president is elected by referendum.
Demokrasia itakuwa. Rais atakuwa anachaguliwa na uchaguzi wa referendum.
Things like those were written there.
Mambo kama hayo yameandikwa kwenye bulletin hiyo, na yote yaliandikwa June 21st, Jumapili 1987, na tangazo lilikuwa likuja 29.
All of this was on the June 21st, Sunday's weekly bulletin. It's before 2029. Look, this is our God. He exactly foresees things to come.
Huyo ndiye Mungu wetu. Mungu wetu anaona mambo kabla.
This is why he has led me since the beginning of this church.
Ndio sababu ameniongoza hiyo siku zote tangu mwanzo wa hili kanisa.
But still, some people doubt me with their many years of Christian life.
Na ukute kuna watu wako na mashaka na mimi ati ameishi miaka mingi Mkristo na hajaniamini bado ameona hii mambo yote.
Can you understand that? I've been prophesying really difficult things, and they were always on target.
Nimekuwa nikitabiri mambo magumu na yote yanaingiananga tu.
When South Korean President Kim Dae-jung went and met North Korean leader Kim Jong-il before, everyone said Kim Jong-il would come to Seoul, Korea in return.
Wakati Kim Dae-jung, rais wa zamani wa Korea, alienda kumtembelea Kim Jong-il wa North Korea, walisema Kim Jong-il wa North Korea atakuja Seoul wakati fulani baada ya matembezi yale.
The whole world believed it. The whole press believed it. They said it's just a matter of time.
Nchi nzima na wanahabari wakaamini kwamba mpe muda, North Korea atakuja hapa, hata kama atakawia, lakini atakuja tu.
The date was not set, but anyway, everyone said he would come. However, I proclaimed on the altar, he's not coming.
Lakini wote wakisema hivyo, mimi nilisimama kwenye madhabahu nikasema hatakuja, hakuji, hakuji.
Evidently, he's not coming. Everyone said that he would come, but I alone said that he would not come.
Watu wote wanasema, nchi nzima wanasema atakuja. Mimi pekee nikapinga nikasema hatakuja.
You remember? How can I say such a thing on the altar?
Mnakumbuka? Nawezaje enda kinyume na watu kwenye madhabahu?
What if he comes? What would happen to me?
Na akija je?
I have to resign from this church.
Nitafanyaje? Itakuwa aibu, nitafuta kazi, sitakuwa mchungaji hapa kanisani tena.
How can I proclaim such a thing so courageously?
Nitatangazaje jambo kwa bidii hivi na ujasiri hivi nikose na dunia nzima, mataifa yote, wanahabari wa kigeni na mataifa wanaamini ya kwamba atakuja, na mimi niseme hatakuja?
The whole world, I mean, the foreign press, the Korean press, Korean government, everyone said that he would come, saying, that, it's just a matter of time. It is coming October or August or the Independent Day, or October when many foreign high officials were supposed to come to Korea for a major event.
Na wanasema mpe muda, ni wakati tu atakuja. August, sijui siku ya Independence, au sijui ni Oktoba, wakati wageni walikuwa kuja kwenye nchi yetu kwa ajili kulikuwa na kongamano fulani.
However, I alone proclaimed that he's not coming.
Mimi nilisema hakuji.
Father God told me that he would not come.
Mungu ameniambia hakuji.
Did he come or not?
Alikuja
That year, the next year, the year after that, even until today, he hasn't come.
huyo mwaka, mwaka ufuatao na mwaka mwingine, na mpaka wa leo hajai kuja.
How accurate it is. Nobody can say such a word on the altar, even though God told him.
Mungu ni wa kweli aje? Hamna mtu anaweza ongea maneno ya ovyo ovyo hivyo. Hata Mungu akwambia wewe unaweza ogopa kuyatangaza.
If it is off target even a little bit, I would lose qualifications to stand on the altar.
Juu ukaongea na iende kinyume, siwezi kuwa mchungaji tena, ikakosa.
Our elders, don't you think so?
Wazee, si ni kweli?
If I boldly proclaimed that he would not come, but he came, then how disappointed would you be?
Nikatangaza jambo kwa bidii na ujasiri hivi, niseme akuje alafu akuje, itakuwa ni aibu gani hiyo?
I boldly said that he would not come because God told me so.
Nilitangaza nikasema hakuji, Mungu aliniambia hakuji.
His word can never be wrong. That's why.
Maneno ya Mungu si makosa, hakuji.
Ever since the opening of the church, I've been prophesying countless prophecies.
Na tangu kanisa lifunguliwe hili, nimekuwa nikitabiri hivyo kila wakati.
Still,
Lakini
Some people whisper, saying, this is wrong, that is wrong, despite all that will be fulfilled after all.
Kuna watu bado wananongonezana hapa, hii hapana, oh, hii ndio ile. Hata yote nakuja kutimizwa, hamwamini.
They just can't stand a couple of months.
Ni aje watu hizo wakavumilia miezi kadhaa wangoje?
Hallelujah. Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance. Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN TV viewers and Manmin TV viewers, and those who are watching via satellites, cables, and internet all over the world. Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts. Let all the trials and afflictions leave them. By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues, and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses, and infirmities go away. Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit. Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria. Let all new and unknown diseases, including swine flu, depart from them. Be cleansed and made well. All epidemic diseases such as colds and fever go away from them. Protect them, Father, from any kind of germs and viruses and bacteria. Heal them of all kinds of cancers, stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's disease, thyroid diseases, and all inflamations. Let them be made whole from the polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others. Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia. Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases. Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump. Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes. Let the deaf come to hear, and let the mute begin to speak. Heal accidents after effects. Restore their ruptured and broken bones. Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them. Father, let there be no scars left. Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning. Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life. Bless them to conceive a baby. Father, please give them blessing to conceive a baby. In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them. Go away, evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness. Loosen all bonds of wickedness and darkness, and go away from them. Let the light shine on them. Father God, give them strength to cry out in prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified. Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized. Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything. Please protect your children, their homes and business, and their work with the fiery hedge of the Holy Spirit, with heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study. Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God. Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they may do.
Let them confess and testify to the living God, I have met and experienced God and received His answers and blessings. Father God, thank you. Let all glory be to you alone. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.